Agenda of worshiping the Lord
Na kutenda kulingana na mapenzi yake.
and to work according to His will.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kwa yale matangazo kurekebisha tu mahali pamoja.
I want to make a correction in the
Kwa hivyo nimemalizia pale katika hiyo kutia nguvu katika hilo neno. Nataka tuingie katika neno la siku la leo ya leo. Nataka kwanza na mwalimu wa kwanza
I start with the first teacher
ambaye ametufundisha kuhusu, kila mtu aseme. Unajua naweza sema na watu walishapotea, walisahau kitambo sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uhusiano wako na Mungu.
The relationship between you and God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uhusiano wako na Mungu ndio utafanya mpendwa uweze kupata kile ambacho unahitaji.
Your relationship with God will make you to find whatever you are looking for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa umeokoka
Maybe you are born again
na hata kila Sunday unafika hapo unakuja kanisani,
and every Sunday you are coming to church.
lakini kama hauna uhusiano mzuri
But if you don't have a good relationship, you and God,
wewe na Mungu, itakuwa shida kwako.
it will be a problem to you.
Na ndiposa nikawaambia siku moja ya kwamba
And that's why I said one day,
utakuja kanisani na watu wengine wainuliwe na wewe utabaki pale,
you will come to church, some people will be lifted and you will remain in the same level.
na utaanza kulaumu wale watu ukisema kwamba wengine waliingia katika mashetani.
You will start blaming those people and saying they have joined the devil worship.
Hii shida inakuja kwa sababu ya uhusiano.
This problem, it comes because of the relationship.
Na mtu mmoja akasema kwamba upendo wa kwanza,
Somebody said that the first love,
ule wakati wenye ulimpenda Mungu ukasema kwamba umeokoka.
your first love for Christ when you are born again.
Siku ya leo vitu zenye unafanya ni tofauti na vitu zenye ulikuwa unafanya.
Today, whatever you are doing is so different with whatever you used to do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu yenye mtumishi amesema kwamba uko jangwani.
It is because the servant of God has talked about wilderness.
Na sasa hali imekuwa mingi, hali imekuwa ngumu pale jangwani.
And things have become tough in the wilderness.
Hii hali imefanya uweze kurudi kwa zile vitu zenye ulikuwa unafanya.
And the situation has made you to get out of whatever you used to do.
Na sasa ule upendo wa kwanza
And now the first love has ceased.
umetoka. Lakini ukiambiwa hutaki kukubali.
But when you are told, you don't want to accept.
Wewe unasonga tu katika ile hali.
You are continuing struggling in that situation.
Umekataa kurudi katika upendo wa kwanza.
You have refused to come back to the first love.
Mpaka tuweze kurudi katika upendo wa kwanza.
We have to go back to the first love.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku yenye nilikuwa na hudumu hapa nikiwazungumzia kuhusu utakatifu.
The day we were speaking about holiness,
Kuna mtu wenye Mungu alikuwa anaongea katika kitabu cha Revelation
there is somebody the Bible was talking about in Revelation, Revelation chapter 22 verse 2,
22 verse 2, ya kwamba katika yale matunda yenye tutapata,
that in the fruits that we will get,
hayo matunda,
those fruits,
ule mtu utakuwa na matunda na utakuwa na dawa.
the tree will have the fruits and it will have a medicine.
Unajua mpendwa, ni hali ya hatari
You know it is dangerous
uhubiri injili ufike katika ile sehemu,
when you preach and reach to that level,
lakini ukirudi matunda inakuliwa na watu wengine, wewe ukiwa nje.
but when you come back, the fruits are eaten by other people and you are outside.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa nataka kuzungumzia jambo moja sasa,
That's why I want to talk about one thing.
majukumu katika ufalme wa Mungu.
The work or your what you need,
Tunaweza sema the assignment in the kingdom of God.
the assignment in the kingdom of God.
Yaani majukumu katika ufalme wa Mungu.
The assignment in the kingdom of God.
Hili jambo limekuwa ngumu katika watu wengi kuelewa
This issue has been hard for people to understand.
ya kwamba ako na majukumu gani katika nyumba ya Bwana.
That what kind of assignment do they have?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Mungu mwenyewe amekaa katika kiti chake cha enzi.
Because God himself is seated in heaven.
Yeye amekalia mahali pale.
He's seated on the throne.
Ni kama katika ile kampuni yenye unafanya,
It's like in the company where you are working,
tuna yule mtu mwenye anaitwa manager ambaye ni general.
we have the general manager.
General manager ameweka kazi, ako na kazi tofauti tofauti mahali pale.
The general manager has different assignment there.
Utapata kwamba tuna mtu anaitwa mweka hazina,
You will find that there is somebody who is a treasurer, there is a chairman,
tuna mwenyekiti, tuna watu tofauti tofauti na Vyeo zao.
And we have different people with different positions.
Wapendwa, nataka kukuuliza swali.
I want to ask you a question.
Ule wakati wenye utakuwa shida na pesa zako,
The time that you have a problem with your money, who will you go to?
utaendea nani? Uko na shida upande wa pesa, hujalipwa vizuri, huu unapata 20,000,
There is an issue with your salary.
huu unapata 20,000,
You need to get 20,000 shillings.
lakini umetumiwa 15,000.
And you have been sent, you have received 15,000 from the company.
Nataka mtu mmoja anijibu, utaenda kwa nani?
I want somebody to answer me. Who will you go and question?
Utaenda kwa treasurer.
Robert has said that you will go to treasurer.
Na huo ni ukweli, ukweli kabisa.
And that is the truth.
Huwezi toka mahali pale unaenda kwa manager.
You cannot go direct to the manager.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kanisa liweze kunielewa vizuri.
I want the church to understand me well.
Na ndiposa nataka kwenda katika mafundisho.
And that's why I want to go in the direction of teaching.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua mpendwa, kwa nini Mungu alikuumba hapa duniani?
Why did God create you?
Mungu aliumba kiumbe ambacho kinaitwa mwanadamu ili kiweze kutumika kwa ajili ya kusambaza ujumbe wake.
God created a man so that he may spread the good news.
Na kila mwanadamu akapewa majukumu yake.
But now a man was given an assignment.
Sasa Mungu naye amekaa katika kiti cha enzi.
So now God is seated on the throne
Anatazama wale ambao aliandika kazi,
and is watching the employees,
wale ambao alipatia kazi.
the people he had given the work.
Lakini mtumishi mwinjilisti Steve
But now Evangelist Steve
alipewa kazi ya tusema kwamba ushering,
was given a work to be an usher,
ama alipewa kazi ya deliverance.
or he was given a gift of delivery.
Tuna mtu katikati yetu
There is somebody among us who is full of spirits.
ambaye ako na mapepo Kati ya Mungu na Steve, huyo mtu ataendea nani?
Between God and Steve, who will that person go to?
Nataka tuende polepole ili ikifika wakati utaelewa naongea nini.
I want us to go slowly so that you can understand.
Steve amepewa hapa kazi upande wa deliverance.
Steve has been given the work to conduct deliverance.
Na sasa tuna mtu amegonjeka, ni mgonjwa.
And now there is somebody who is sick.
Na Mungu ndiye amepatia Steve.
And it is God who has given Steve the ability.
Huyo mtu ataendea nani?
Who will that person go to?
Sasa ataendea Steve.
We'll go to Steve.
Sasa acha niwaambie mahali penye shida iko katika hii dunia.
Now let me tell you where the problem is.
Mungu amechagua watumishi wake.
God has chosen his servants.
Wengine amewapatia kazi ya uponyaji.
Some he has given them the ability to heal.
Wengine amewapatia kazi ya kubariki.
Some the ability to bless.
Wengine wamepewa kazi tofauti tofauti za kufanya katika ufalme.
People have been given different abilities.
Lakini shida yenye tuko nayo wanadamu,
But the problem we have as men,
badala tuende kwa ajili ya kubarikiwa na yule mtu,
instead of going so that we may be blessed by that person,
tunasema kwamba tunaenda kwa Mungu.
we are saying we are going to God.
Mimi mpaka nibarikiwe na Mungu.
It is God who must bless me.
Maana Mungu ndiye anabariki.
Because it is God who is blessing.
Acha nikwambie siku ya leo, baraka zenye ndugu Steve amekupatia si zake.
Let me tell you today, the blessings that Steve has given you is not his.
Hiyo ni kazi tu amepewa.
It is the work he has been given.
Anatumika kama chombo kwa ajili ya kuachilia baraka.
He is used as a blessing to release.
Kwa hiyo wewe ule wakati wenye utaenda kwa Mungu direct,
So when you will go to God direct, God will take you back to him.
Mungu atakurudisha kwa huyu. Na ndio unaona kwamba baraka za watu wengi zinachelewa.
That's why you see some blessings delay.
Kwa sababu gani?
Why?
Kitu ya kwanza umedharau huyu.
The first thing, you have belittled the man of God.
Unasema kwamba huyu simtaki.
You are saying, I don't want him.
Mimi najua Mungu ndiye aliniumba na ndiye anapatiana baraka.
I know it is God who created me. He's the one who is blessing people.
Anaenda direct kwa Mungu.
You go to God.
Unapofika kwa Mungu, Mungu anakuambia hivi, tuna mtu mwenye niliweka pale duniani kwa ajili ya kubariki watu.
On reaching to God, God is telling you, there is somebody I placed to bless people.
So enda kwa huyo mtu ndiye atakaye kubariki.
Go to that person, he will bless you.
Maana baraka zenye ako nazo si zake.
Because the blessing he has is not his.
Hizo baraka ni zangu.
It is our mine blessings.
Ile fedha yenye treasurer anapatiana kwa kampuni, hiyo pesa si ya treasurer.
The money that the treasurer has, it is not their money.
Hiyo pesa ni ya mwenye kampuni.
It belongs to the owner of the company.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na imekuwa na kazi ngumu katika ufalme wa Mungu,
And it has become complicated in the work of God.
ya kwamba kila mtu amepewa ile kazi ya kufanya,
That everybody has been given the assignment,
lakini kwa sababu umeacha ile kazi,
but because you left that job,
umeacha ile majukumu, umeingia kwa majukumu ya wengine
you have left the assignment, you have gotten into another assignment which is not yours, that God did not give you.
yenye Mungu hakukupatia. Yaani wewe uko katika ile kampuni, wewe ni chairman, lakini watu wanakuja kwako kukuulizia na pesa hatujapata,
You are in the company, you are the chairperson. People are coming to you to ask about money,
na wewe unaendelea kuwashauri, oh, kama unataka pesa unafaa uchukue hii njia.
and you continue advising them. If you need money, go to this direction.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndio tumepotelea.
That is where we have gotten lost.
Tunahitaji kuelewa majukumu yenye tumepewa.
We need to understand the assignment we have been given.
Tunahitaji kuelewa majukumu yenye huyu mtumishi amepewa,
We need to understand the assignment that have been given.
ya kwamba ule wakati wenye tunataka watu waweze kubarikiwa,
That the time we need people to be blessed,
tunajua kwamba huyu mtumishi amepewa hayo majukumu.
we know that this man of God has been given.
Wakati wenye tunataka tuweze kupokea unabii,
When we need to receive prophecy,
tunajua kwamba tuna mtu fulani, mtumishi fulani
we know that this person has been given the assignment.
amepewa yale majukumu. Yesu aliposema kwamba mwili huu utajengwa,
When Jesus said that this body will be built, it cannot be built by one person.
huu mwili huwezi jengwa na mtu mmoja. Hata ukienda kanisani upate mchungaji ndiye anaanza uimbaji asubuhi mpaka jioni,
Even when you go to church and you find it is the pastor who is leading worship,
jua kwamba tuna kasoro mahali pale.
you must know there is a problem.
Anaimba, anacheza kinanda, anaombea watu, anahubiri.
He is playing keyboard and singing. He is praying for people. He is preaching.
Tuna kasoro mahali pale, kwa sababu mtu yeyote mwenye ataingia mahali hapa,
There is a problem. Because anybody will come here,
kwa wakati Mungu anaenda kumpatia majukumu
that God will give them the assignment.
na unaenda kutembea katika yale majukumu.
And you will walk in the assignment.
Usione majukumu ya mwingine inaendelea vizuri,
Don't see that another assignment is doing well
wewe ukaacha majukumu yako ukaingia kwa majukumu yake.
and leave your assignment and go to another person's assignment.
Na ndiposa unaona kwamba kanisa tunaanza kuwa na vikwazo,
And that's why we have so many problems.
kwa sababu umeona kwamba nabii anapotoa unabii,
Because you see, when somebody is prophesying,
watu wanakuja wanampatia vitu, watu wanakuja wanasema kweli nimepokea, imetimia.
people are coming and blessing him. People are coming and saying they have received.
Sasa pia wewe unasimama unaanza kusema kwamba wewe ni nabii,
So you stand, you start saying that you are the prophet and you are a teacher
na kumbe wewe ni mwalimu, na kumbe wewe umepewa kazi ya ushering.
and you are an usher.
Yaani tunajiweka kwa majukumu yenye siyo yetu.
We have taken the position that is not ours.
Kutofanya majukumu yako ndio inafanya uhusiano wako na Mungu unakuwa mbali.
And that's why our relationship with God is far.
Unaweza kuwa unahubiri vizuri, unaweza kuwa unaomba, lakini majukumu yale yenye Mungu alikupatia yenyewe hauifanyi.
You may be preaching well. You may be praying well. But you are not doing the assignment that the Lord gave you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka tufanye majukumu yenye Mungu alitupatia,
We must do the assignment that the Lord gave us.
na wewe unaelewa vizuri hayo majukumu, maana ndio uanze kufanyika katika njia za Mungu.
And you understand the assignment. Because
Ukianza kufanya kazi ya Mungu, mpaka Mungu mwenyewe huwa anathibitisha.
when you start doing the work of God, God will always confirm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Matendo ya Mitume,
When you read the book Acts of the Apostles,
ule wakati wenye Paulo anatumwa kwa Anania.
the time Paul was sent to Ananias.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona Paulo hakuanza tu kazi?
Why did Paul did not just start the work?
Sasa alikuwa ameshakutana na Yesu Kristo.
He had met Jesus.
Mbona Yesu hakumwambia sasa wewe anza kazi?
Why did not Jesus just tell him just to start the ministry?
Alimwambia kwamba aende akutane na Anania.
Jesus told him to go and meet Ananias.
Na alipokutana na yeye, alipowekewa mkono,
On meeting him, and when the hands was laid on him,
Paulo alianza kuona.
he started seeing.
Mbona Paulo hakuanza kuona ule wakati wenye aliachana na Yesu?
Why could he not start seeing when he met Jesus?
Kuna watu wamepewa majukumu kwa ile kazi.
There are people that have been given assignments.
Kuna watu wamepewa majukumu, atakuwekea mkono na Roho, utajazwa na Roho Mtakatifu mpendwa.
There are people who have given assignment, they lay their hands on you, receive the Holy Spirit.
Lakini kwa sababu tumewadarau hao watu,
But because we have belittled them,
tunasukuma maombi maombi ili tuende kwa Mungu mwenyewe.
we push prayers that we may approach God by ourselves.
Acha nikwambie siku ya leo, Mungu hata ako na uwezo wa kutumia malaika peke yao
Let me tell you today, God is able to use even the angels to spread the gospel or to bless people.
kutangaza injili ama kubariki watu, lakini amedhamini mwanadamu.
But he has valued men.
Na ndipo Ndiposa amempatia ile kazi.
And that's why he has given them the assignment.
Lakini sisi wanadamu wamepewa hiyo kazi,
But for us, the people the assignment has been given to, we are belittling them.
sasa tumewadharau na tutaendelea kung'ang'ana katika maisha.
And we will continue struggling in life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo limekuwa changamoto kanisani.
It has been a problem in church.
Ule wakati wenye watu wanapata uponyaji,
The time people are receiving healing,
watumishi wakiwakelea mikono,
when men of God lay their hands on them, people are saying it is a drama.
watu wanasema huo ni ukora. Wangeenda tu direct kwa Mungu.
They could just go to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatukatai ya kwamba wewe pia uweze kuwa muombezi kivyako,
We don't deny you are an intercessor,
lakini itafika mpaka uweze kuendea mtu mwingine.
but it will reach a time you have to go to somebody.
Ama hujaiona pastor na kona kansa?
You have never seen a pastor who is infected with cancer.
Hujaiona pastor mwenye akona kansa? Ama hata akona ulcer?
Have you never seen a pastor who is sick?
Mbona asijiombee alafu apone?
Why can he not pray for himself?
Mbona asijiombee?
Why can he not pray for himself?
Utapata sasa labda anajitia moyo akisema kwamba huu ni udhaifu wenye Mungu amenipatia.
He may encourage himself that this is the weakness God has given me.
Sio udhaifu mpendwa.
It is not a weakness.
Tuna mtu mwenye amechaguliwa kwa ajili ya ile kazi.
There is somebody God has chosen for that work.
Yeye anaweza kosa kuwa na ile karama ya uponyaji,
The pastor or the sick pastor can fail to have the assignment.
atabaki na hiyo ugonjwa.
He will remain with the sickness.
Lakini akimwendea mchungaji mwingine
But when he approached another pastor who has been given the assignment to pray for them, will be healed.
ambaye amepewa yale majukumu amuombee, atapona. Lakini utapata sasa mchungaji anaenda mpaka anafunga hata mwezi
You will find pastor will go pray and fasting 1 month for cancer to leave him.
kwa ajili ya ile kansa. Kumbe alihitaji tu kuendea nabii pale
He needed just to go to the prophet
aweze kumwambia unafanya hivi na hivi na mambo imeisha.
to tell him that you need to do this and this and the sickness will go.
Hiyo ndio shida yenye iko kanisani.
That is the problem in the church.
Lakini tumekuja kurekebisha
But now we have come to make corrections
ya kwamba wapendwa, ukijua majukumu ya mtumishi yeyote kanisani,
that if you know an assignment of any servant of God in church,
mheshimu huyo mtumishi.
respect that person.
Na usipomheshimu,
If you fail to respect,
wengine watakuwa wanapona na wewe uko pale.
others will be healed and you remain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa unaona ule mahali penye Yesu alitoka
That's why you see whenever Jesus passed,
alikuwa amedharauliwa.
people could have belittled him.
Maana walikuwa wanasema na huyu tu mtoto wa Yusufu huyu.
They were just saying that this is just a child of Joseph.
Yusufu mwenye tumeona juzi aking'ang'ana na mbao na mbao huyu tu.
We just saw the Joseph working here.
Atatuambia nini?
What will he tell us?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mpaka tuweze kuelewa,
No, we need to understand,
ndiposa tuweze kunyakua huu mji wa Nairobi,
for us to take Nairobi,
kila mtu aelewe majukumu ya mwingine.
everybody to understand anyone's assignment.
Watu wamekosa baraka kwa sababu gani?
People have lacked blessings. Why?
Lakini ukipata wale watu wamesimama katika njia za Mungu,
But when you find the people who have stood in the ways of God,
unajua tuna vitu zenye ziko katika ufalme wa Mungu.
you know there's things that are in the kingdom of God.
Mungu ameweka mikakati yake.
God has put in place his plans.
Mungu anasema hivi,
God is saying,
tuna ile ambaye amepewa mtu mwenyewe kibinafsi,
there is that that he has given somebody personally.
lakini tuna zile zenye amepewa watu, au watu wote wanafaa wafanye.
But there is other ones he has given everybody.
Sasa Mungu akikwambia ndugu yangu Steve
So when God has instructed you, my brother Steve,
ya kwamba enda ujenge kanisa dunia mzima yenye itakuwa kubwa dunia mzima,
go and build a church that will be a mega church in nation.
ameongea na Steve, hajaongea na mtu mwingine.
He has spoken to Steve, not any other person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini maandiko inaposema
When the Bible says
ya kwamba kila mmoja aweze kutoa fungu la 10,
that everyone to give their tithes,
inamaanisha ni kila mmoja.
it means everybody.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa wapendwa, angalia,
Now see,
tuna mwingine amepewa majukumu,
there is this one has been given an assignment.
ni mzuri katika ibada ya ukombozi,
He is good in deliverance.
lakini ikifika mahali pa kutoa fungu la 10
But when it reaches a time we need to give tithes, he is dodging.
anakwepa. Na Mungu tena ameandika akasema kwamba mnijaribu katika hayo matoleo.
And God has said, That try me.
Hajasema kwamba mnijaribu katika ibada za ukombozi.
He has not tell us to try him in deliverance.
Hajasema kwamba mnijaribu katika mafundisho.
Not to try him in teaching.
Kwa hivyo kama unajua mafundisho na matoleo hutoi, inamaanisha kwamba mfuko wako utabaki umekaukiwa.
So if you know the teaching and you don't give, it means your pockets will remain dry.
Hizo ni sheria katika huo ufalme.
That is an instruction in this kingdom.
Wewe utaimba vizuri na hata utaomba ulie machozi, lakini amesema hapa,
You will sing well. You will cry praying. But he has said,
nitolee, nijaribu katika matoleo ya fungu na sadaka,
give to me, try me in offering and tithes.
nami nitakubariki
And for me, I will bless you, and you will prosper.
na wewe utaimarika. Tuna siku yenye mtumishi alikuwa anahubiri, mtumishi Dennis,
There is a day I was preaching.
akasema kwamba tuna kitu kama principle of prosperity.
He said that there is a principle of prosperity.
Tuna siku yenye ndugu yangu Kenny alikuja hapa,
There is a day his brother Ken came,
na yeye huwa ananiambia ukweli ya kwamba yeye mambo ya kuhubiri hajui,
and he always said that he don't know about preaching.
lakini akifika tu kwa madhabahu yoyote
But when he goes to any altar,
hawezi toka kabla hajatoa hapo kitu.
he will not leave without giving.
Na yeye ndiye aliniombea wokovu.
And he's the one who led me to Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So ukiangalia maisha yake,
So when you look at his life,
amesonga katika viwango zingine katika mambo ya prosperity.
he has moved to more levels when we talk about wealth.
Wewe Mungu amekupatia majukumu
God has given you an assignment, and you are doing so well
na unafanya vizuri mpendwa katika hiyo majukumu umepewa, lakini zile sheria zenye Mungu ameweka unafata?
in that assignment. But the instruction that God has given you, are you following them?
Hapo ndio kanisa inaangukia.
That is where the church is failing.
Wapendwa, kama hatutafanya vile Mungu anataka,
If we will not do whatever God is telling us,
hata kama tutakuja tu hapa tuwe na ibada mzuri,
even though we will have a good service,
hata kama tutaonekana tu ni watakatifu,
we will look at ourselves and see we are holy.
lakini bado katika manyumba zetu tutalia njaa.
But in our houses, we will cry because of hunger.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo utaanza kusema ati uko jangwani.
You will start saying you are in the wilderness.
Sasa hapo ndio tena nataka upanue kidogo akili.
You need to expand your mind.
Tuna wale wenye wako jangwani,
There are people who are in the wilderness.
inaeleweka, lakini tuna wengine sasa watakuja kunifunika chini ya jangwa,
It is understandable. But there are people who will hide themselves in it.
na kumbe si jangwani.
It is not wilderness.
Walikataa kufuata zile sheria zenye Mungu aliweka,
They refuse to follow the God's instructions.
lakini ni watumishi wazuri.
But they are good servants of God.
Kama tuna kanisa lenye limeanguka upande wa matoleo ya fungu la kumi na sadaka na hili kanisa,
If one we count churches that have failed to give tithes, it is this church.
na kuambia ukweli.
I'm telling you the truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wapendwa, hatutaenda mahali,
There is nowhere we will go to.
tutaendelea kuabudu,
We will continue worshiping.
tutaendelea kuona ni kama malaika hata wameshuka wanazunguka,
We will even see angels coming.
na tutaona tumefunikwa na utukufu.
And we will see the glory of God will come.
Lakini tule wakati wa matoleo vile inafika, tunahepa hiyo kikapu cha matoleo.
But when we dodge the issue of giving,
Jua kwamba tukirudi hapa ni kulia.
you know that when we come here, we will be crying.
Maana kitabu ya Malaki inasema hivi,
Because the book of Malachi says, try me
mnijaribu katika fungu na sadaka,
in tithes and offerings,
na nitaondolea waharibifu.
and I will get away the devourers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ataondoa waharibifu,
I will destroy the devourers.
si kwa kufunga,
Not by prayer and fasting,
si kwa kuabudu vizuri,
not by worshiping well,
si kwa kuimba vizuri,
not by singing well,
lakini nijaribu katika hayo yenye nimekuelezea.
but try me in the instruction I've given unto you.
Ni nani mwenye ako na uhakika kwamba huwa anatoa fungu kikamilifu?
Who is so sure that you always give your tithes?
Hata pastor mwenyewe.
Even the pastor himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunafaa tuweze kuelewa wapendwa,
We need to understand.
na mimi nimewaletea hili neno liweze kukusaidia wewe.
And I've brought to you this word that it may help you.
Kama mnataka tuweze kumiliki huu mji wa Nairobi,
If we want to possess this land,
hawakumiliki kwa Kuhubiri peke yake.
They did not just possess just by preaching.
Wahubiri hata saa hii ukienda kwa masoko hawana makanisa, wengine wanahubiri tu,
When you go to the market, there are some people who are just preaching without church.
lakini wakimaliza kuhubiri wanaanza kuomba sadaka.
But when they finish preaching, they ask people for money.
Unajua hakuna mahali penye maandiko kwamba Mungu alisema kwamba tuombe sadaka.
There is nowhere we were told to ask for money after preaching.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona wanaomba?
Why do they ask for it?
Kama pastor mwenyewe wakati wenye wanatoa sadaka amesimama kuangalia kikapu ya sadaka na atoi,
If pastor himself, when people are giving tithes, he is not giving, he is looking at others.
Mungu atambariki.
Will God bless him?
Sheria ni ile ile moja, hakuna kubadilisha sheria mpendwa.
The instruction is one. There is no change.
Nitatoa waharibifu katika shamba yako wakati wenye utatoa fungu,
I will remove the devourers when you will give me.
lakini tuna yale yenye tunakwepa na tunasimama kwa ile yenye Mungu alitupatia,
But there are things we are dodging. And we are standing on what God gave us.
na hata kila mtu anaona unafanya vizuri,
And everybody see that you are doing well.
lakini pale umekwepa.
But there you have refused.
Mimi huu ujumbe ulipokuja, hata mimi nilijiangalia vizuri, nikaona kwamba tuna mahali penye nimeanguka,
When this message came, I looked at myself and I saw there is somewhere I'm not doing right.
na Mungu akasema kwamba kama kanisa
And the Lord said, as a church,
halitasimama katika misingi ya kwamba tunaweza fuata zile sheria zake
will not stand in the good foundation that we may follow the instruction in the right way,
kikamilifu, wapendwa, tutalia mpaka mwisho.
we will cry forever.
Heri ule mwenye uliacha ushago,
It is better for the person you left in the village.
siku ya leo ukirudi huko ako na pikipiki anaendesha akibeba watu.
Today he has a motorbike.
Wewe utarudi huko akusaidie hiyo pikipiki uanze kuendesha.
You will go back home and you ask him for the motorbike.
Kuna kijana mmoja nilitoka Nairobi nikafika nyumbani.
There is our brother, when I went home, there was a time he was in Nairobi.
Tuna time yenye alikuwa hapa Nairobi. So alipokuwa huku Nairobi
So when he was in Nairobi,
maisha ikawa ngumu, na akaamua arudi nyumbani.
and life was hard, and he decided to go back home.
Akaona nyumbani anafanya vizuri, maisha yake inaendelea vizuri.
And he saw he was doing well home. Life was well.
So siku moja nikatoka huku nikashuka pale nyumbani, nikakutana naye hapo, akahapo huwa anabeba watu, kuna boda boda hiyo pikipiki,
So one day I left this place, and then I went home. I met him. He is using his motorbike to carry people.
akanibeba.
And he carried me.
So tukiwa katika story zetu pale, amenibeba
So when we were making stories on the motorbike, and he told me, "My brother, you look good.
akaniambia, hey, ndugu yangu unaonekana mzuri bwana, lakini watu wenye wa Nairobi sisi tunawajua.
But the people of Nairobi, we know you.
Najua tu umeenda pale Gikomba
I know you have gone to Gikomba
ukanunua hata shati ya 200,
and you have bought a shirt costing 200 shillings,
ukanunua kiatu ni 300,
and you have bought a 300 shillings shoes
na hiyo koti labda ni 600.
and a 600 shillings coat.
Hizi vitu zenye uko nazo zote ni 1200 au 1500.
All these things, they are around 1,500.
Na umekaa Nairobi miaka 5.
And you have been in Nairobi for 5 years.
Ndio maamua hiyo siku ununue ndio ukuje sasa utushtue.
And now you have decided to buy these things when you are coming to the village.
Lakini ukirudi Nairobi utakuwa umeuza simu.
But when you go back to Nairobi, you have to sell your phone."
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nikakuja kwa akili nikaona ni ukweli.
And I came to my man and I said, "This is true."
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu huyu jamaa nimempata ako na buchari ya nguruwe anauza, ameandika watu
Because I found this person. He has a butchery for pork, and it is not one.
na si moja, na yeye mwenyewe ako na pikipiki anaendesha.
He has his own motorbike.
Na kweli nikiangalia kwa mfuko yangu
And if I look at my pocket,
kama ni pesa mingi ni 6,000 7,000.
I have around 6,000 to 7,000.
Na hapo nimebeba yote mpaka nikienda nyumbani vile nitafurahisha watu kidogo.
And I've carried everything that I have.
Na ninaenda kukaa huko kama wiki moja.
And I'm going to be there for 1 week.
Hiyo wiki ikiisha,
When that week will be gone, I will have nothing.
mfuko itakuwa zero. Suluhisho itakuwa nini?
I will have to sell my phone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini unahubiri Injili,
But you are preaching the gospel.
umekwepa mahali katika ufalme wa Mungu.
There is something you are not doing.
Wapendwa, tuache kukwepa hapo mahali.
Let us not dodge it.
Kama tunataka tuweze kumiliki huu mji wa Nairobi,
If we want to possess Nairobi, the first thing, be a person who gives.
kitu ya kwanza kuwa mtu wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba hata ukienda mahali, hata Ruto pia amesimama anataka kutoa,
That even if Ruto want to give,
wanasema Mheshimiwa Rais ametoa milioni 5
that they are saying that the president has given 5 million.
na mtumishi Dennis ametoa milioni 6.
And the man of God, Dennis, has given 6 million.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani unakuwa mtu pia wewe,
You are somebody.
si mtu kwanza unapima Kevin, acha kwanza nione Kevin anaandika ngapi hapo.
Not that you wait for people to give. Let me wait. The figure is writing.
Kevin akiandika hapo 2,000
If he has written 2,000, I'll add 100 shillings.
nitaongezea 100. Kevin alikuwa na 10,000 akaandika 2,000.
Kevin had 10,000, wrote 2,000.
Wewe uko na 100,000 unaongezea 100.
You have 100,000 and you are adding only 100.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inafaa tuwe makini kama kanisa.
We need to be careful as a church.
Na mimi niliwaambia kitu wapendwa, tusiabudu maabudu ya huu mwaka ukiisha tunaona tu vile tulikuwa.
And I told you something. We need not to worship in a way that we will remain the same level.
Hii curtain vile tuliweka hapa
The way we place this curtain here, 3 years we just have it.
miaka 3 tuko tu na hii, na ndio inaonekananga tu mahali hapa.
And it is here.
Tutakuwa tunafanya upumbavu hapa Nairobi.
We will be doing foolishness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yetu alikuja akisema kwa kampuni analipwa 200.
Our brother came and he said that he's paid 200 shillings.
Na mtu anakuja hapa anawaambia vizuri ya kwamba lakini mkinifungulia saluni ama nikipata saluni najua kushuka.
And somebody is coming here telling us that when I get a salon, I know how to make hair.
Lakini sisi ambao tunafaa sasa tusaidie huyo mtu,
But for us, we need to help that person.
tunasema tukimsaidia atainuka kutuliko.
We are saying that when we help him, he will go ahead of us.
Sasa tunamweka tu kwa ile maisha ya 200.
So we maintain them in the same level of 200 shillings.
Unajua fungu la 10 ya 200 ni pesa ngapi?
You know, it is 20 shillings.
Ni 20 bob.
Yes.
Kanisa itakuwa inapata 20 bob kila wakati wenye anaenda kazi, 20 bob.
Every time when you get 200 shillings, church will get to 20.
Lakini huyo mtu mngemfungulia saluni
But when you could start a saloon, that in a day you get 10,000,
kwa siku anapata 10,000, kanisa linapata 1,000
the church will get 1,000 every day.
kila siku. Siku 30 kama ni mwaminifu, kanisa liko na pesa ngapi?
When we talk about 30 days, the church will have a lot.
Hatuko hapa kwa sababu ya kufurahisha tu watu.
We are not just here to make people happy.
Tuko hapa kwa ajili ya hata kuona watu wakiinuka katika viwango.
We are here to see people are lifted.
Na Mungu ametupatia huo uwezo.
And God has given us that authority.
Hatuwezi kubali mtu amefinyiliwa ako chini,
We cannot accept when you are down, you are struggling, and we are just watching.
anatembea akihangaika, na tunamwangalia tu. Na tunaona tuna majukumu yenye alipewa kanisani,
And we see there is something God placed in them, and the assignment is doing well.
na yale majukumu anafanya vizuri, mpaka mtu aweze kufundishwa
We have to teach that person
na aweze kuanza kwanza na kutoa
and start giving.
uaminifu.
Giving faithfully.
Kwa sababu kama hautakuwa uaminifu kwa hiyo 200 kwanza,
Because if you will not be faithful with that 200 shillings, when you get 10,000, you will run away from church.
ikifika 10,000 utapiga kwanza teke hiyo kanisa.
You will run away from church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni nani atakayeelewa
Who will understand
katika huu ufalme wa Mungu vile Mungu anataka kazi yake iendelee?
in this kingdom of God the way God wants this work to be done?
Watu wengi wakainuka wakasema hiyo kazi ni ya pastor.
So many people arose and say that that work is for pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pastor ndiye anafaidika.
It is pastor who is benefiting.
Wapendwa, kama ingekuwa kufaidika,
If it could be a benefit,
siku ya leo ningekuwa nasimamisha pale hata Prado.
today I could have my machine outside there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usiende katika kanisa ukiwa na lengo lingine kuliko lengo lenye Mungu amekuonyesha.
Don't go to a church when you have an intention that is different from the one God has given you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu alinisaidia mimi nikueleze ukweli.
You know, God helped me. I just explained the truth.
Ili ule tu, unajua mimi kwa nini huwa naongea ukweli?
Do you know why I speak the truth?
Ule wakati wenye Steve atakuwa anaendesha gari lake
The time Steve will be driving his car,
na wewe unakuja kwa pastor sasa ati niombee pia mimi nione kama Steve,
and you come to pastor, pray for me that I may have a car.
nitaenda direct kwa YouTube
I'll go to the YouTube
na nikulete kwa mahubiri yenye nilihubiri.
and bring you to the teachings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu imefika wakati
Because it has reached a time
sasa tunataka kuchukua kanisa liweze kuwa la utakatifu
we need to take the church to,
na tutoe kitu yenye mtumishi alisema inaitwa unafiki.
and we leave alone what is called hypocrisy.
Namalizia, najua masaa imefika.
I'm finishing. I know time is spent.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani mwenye ananielewa?
Who is understanding me?
Unajua mimi sitahubiri leo injili ya deliverance ati tumalize tuombe.
I'll not.
Nataka kukufundisha. Mtumishi amehubiri hapa tukaomba.
We have prayed already.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka uhakikishe kama uko kwa hili kanisa.
I want you to make sure when you are in this church,
Jambo la step ya kwanza,
the first thing,
jina lako liko kwa hii kitabu.
Your name should be in this book.
Usikuje kuabudu hapa na jina lako haliko hapa.
Don't come to worship and your name is not here.
Kwa inanisaidia pia wakati wa kuomba kukumbuka watu.
It helped me to pray for people.
Jambo lingine, tuna kitabu yenye nitakuwa nayo ndogo kama hii,
Another thing, I will have another small book,
kitabu kama hii
it's a book like this,
ambayo nahitaji treasurer kufika hata next week niwe nayo.
That I'm requesting treasurer to make sure that I have it.
Hii kitabu itakuwa na watu wa kutoa fungu la kumi.
I will be writing the names of the people who give tithes.
Mimi mwenyewe kama mchungaji wa
As the pastor of this.